Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Happy New Year 2025 in advance. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yangu, aswa wakati huu ambapo vijana wa Gen Z wametekwa nyara, hawajulikani waliko. Wakenya wanahitaji kuweza kujua kila taarifa ambazo zinatolewa. Je, wamepatikana wapi? Je, wako sawa? So ladies and gentlemen, kikosi ambacho William Ruto aliweza kupea kazi ku abduct, kuteka nyara wananchi ambao wanapiga serikali ya Kenya kwisha msasa, inaonekana kwamba kile kikosi kimeweza kuchoka na kazi, kime abduct wananchi mpaka wamechoka, kwa sababu kikosi hicho kinazidi kutoa taarifa kuelekea kwa Wakenya ambazo zinaonyesha kwamba wako mahali fulani, wako mahali fulani. Na nielewe wapenzi watazamaji, na tunashukuru hicho kikosi kwa kuendelea kutoa taarifa ili wananchi wajue mahala ambapo wapendwa wao wapo. Because ladies and gentlemen, watu ambao wamepewa kazi kwenda kuabduct wananchi huwa wanaficha kila kitu kuanzia number plate, lakini hicho kikosi kinaashiria kwamba kimechoka mpaka kimeacha kuficha number plate, wameacha kuzima signal, so wanaonekana mpaka mahala ambapo walipo. Mnamo siku ya Jumamosi niliweza kukuundia kanda hapa mahala ambapo Mkenya ambaye anaishi upande wa France, Bwana Nelson Amenya aliweza kufichua mahala ambapo wale wa Kenya saba, tukianzia Bill Mwangi, tukienda Bwana Gideon Kibet pamoja na ndugu yake na wengine ambao waliweza kutekwa nyara mwezi huu wa Disemba wameweza kufichwa. Baada ya yule Nelson Amenya kutoa hiyo taarifa, vijana wa Gen Z tuliunda hiyo kanda hapa, walitoka wakaenda mpaka kwenye hilo jumba, wakapata polisi wakitoka wakapata National Intelligence Service wakitoka na gari, wakafuata hilo gari, wakaanza kuogopa maisha yao, wakaachana na hilo gari kwa sababu mahala ambapo lilikuwa linaelekea walihofia maisha yao. So sasa hivi tena Nelson Amenya ameweza kujitokeza na kutoa taarifa kuelekea kwa Wakenya kwamba they are allegedly about to release Kibet. If they don't release him and the rest of the abductees today at night, I will post coordinates of another safe house in the same area. Stop abduction Kenya. So Bwana Nelson Amenya akaja akasema hivi, amepata fununu kwamba Bwana Kibet, unajua kuna wale ambao wataniuliza who is Kibet? Kibet ni yule kijana ambaye alikuwa anachora cartoon ambazo ziko na umbo la William Ruto. Anasema eti kwamba amepata taarifa kwamba wako karibu kumwachilia Bwana Kibet. Akapeana makataa ya masaa 24 kwamba wasipomwachilia Kibet hii leo pamoja na wale wenzake ambao waliweza kutekwa nyara, ataachilia taarifa ambazo zinaonyesha mahala ambako tena serikali inaficha siri zao. Kwa sababu ladies and gentlemen, mahala ambapo wameweza kuhifadhi hawa vijana, this is an intelligence information center upande wa Karura Forest. Wako na nyumba pale mahala ambapo wanaficha kila kitu, mahala ambapo wale ambao wanakuwa abducted wanawapeleka underground cell, mahala ambapo kuna baridi, mahala ambapo hakuna stima, pale ndipo wanafungia wale ambao wameweza kuwateka nyara. So Bwana Nelson Amenya amesema hivi, ataachilia taarifa mahala ambapo wameweza kuwaficha ama nyumba nyingine ambayo wanatumia kuficha wananchi. Na wananchi wameweza kusema kwamba hivi wanategea wakose kuwaachilia wale wapendwa ambao wameweza kufichwa, Jumatatu kutawaka katika taifa letu la Kenya. So ukiona William Ruto ameweza kuachilia hawa vijana between Sunday, jua ameogopa kile ambacho kitaenda kutendeka Monday. Because let me tell you, on Monday it is going to be noisy, it is going to be bad, it is going to be messy. So kama William Ruto anataka jina lake liweze kujulikana rubaa za kimataifa kama rais ambaye ni mnyama, wacha yeye awafiche hao vijana mpaka Jumatatu. I'm telling you, from what I'm seeing online, Jumatatu itakuwa mbaya. So ladies and gentlemen, let me tell you, Bwana Nelson Amenya huyu mwenye anaendelea kuupdate wa Kenya kuhusiana na yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya, aswa kipindi hichi serikali imeweza kuwaficha baadhi ya vijana ambao waliweza kuwateka nyara, is the same same guy mwenye aliweza kuwaelimisha wananchi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali ilikuwa imeuza uwanja wa ndege kuelekea India. None of the politician, none of any Kenya who knew that President Ruto had sold the JKIA to Adani Farms Group. It is Nelson Amenya from France who exposed everything. Ni Nelson Amenya ambaye aliweza kumwaga mtama na sasa hivi anazidi kumwaga mtama mahala ambapo hawa vijana wameweza kufichwa, na amesema kwamba wako karibu kumwachilia Bwana Kibet the cartoonist, lakini wasipomwachilia mpaka hii leo usiku, kitu ambacho anaenda kukifanya ni kuachilia nyumba nyingine mahala ambapo wameweza kuficha vijana hao, ama nyumba nyingine ambayo wanatumia kuficha Wakenya. So kutokana na hizi taarifa ambazo Nelson Amenya anazidi kuzitoa, Wakenya wameweza kusema hivi: kipindi ambapo historia ya Kenya itakuja kuandikwa, wale ambao waliweza kupigania taifa letu la Kenya, tukamaliza corruption, tukamaliza abduction, tukamaliza tribalism, tukamaliza misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money, jina la Nelson Amenya liwepo. Wanasema kwamba Nelson Amenya amefanya kazi mzuri, akaexpose Adani na sasa hivi anaexpose jinsi ambavyo wanawateka nyara vijana. Jina lake liwepo katika vitabu vya wale ambao waliweza kupigania ukombozi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu inaonekana kwamba tuko katika mikono ya wakoloni. Uongozi ambao uko mamlakani ni uongozi wa ukoloni. Abduction za nini? Polisi ni wa nini wanaharibu mikutano hapa hivi ya wanasiasa hapa nje? We are in the era of colonialism. Kuna wakili mmoja mwenye anaitwa Donald B. Kipkorir akaweza kusema kwamba when the history of books of Kenya are revised, the gallant and courageous roles Nelson Amenya, Nelson Havi, Ahmed Nasir Abdullahi and the Gen Z's played in creating a Kenya that is equitable, transparent, judicious, will cover many chapters. Every generation has its heroes who are not recognized in their day but are by the generations. Kenya confers its highest civilian honors like EBS, CBS, etc. to its worst. Those that truly love Kenya and eschew corruption, nepotism, tribalism, etc. will never be honored. So ameweza kusema kwamba kipindi ambapo taifa letu Vitabu vya wale ambao waliweza kupigania taifa letu la Kenya vitakapoandikwa, yeye ana propose kwamba jina la Nelson Amenya, Nelson Havi, Ahmed Nasir Abdullahi yawepo kwa sababu wamepigania Kenya ambayo iko na usawa, Kenya ambayo iko na uwazi, pamoja na Kenya ambayo iko na sheria. Ahmed Nasir na Nelson Havi wanazidi kupigana na mahakama wamalize corruption. Tukikuja Nelson Amenya anazidi kupigana ili kuweza kuhakikisha there is transparency in this regime. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi, we are praying for Nelson Amenya aendelee kuishi miaka mingi, aendelee kuexpose kila kitu. See you in the next video. God bless you. Remember to subscribe. Jina langu ni Mr. Osiemo Ezra.